Kazi kwako.
Asante sana. Tuanze na Taifa Stars. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa Master ametangaza kikosi cha wachezaji 20 kitakachoivaa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles katika mchezo wa kuwania tiketi ya kushiriki michuano ya mataifa Afrika utakaochezwa nchini Nigeria Septemba 3. Mkwasa amesema mchezo huo wanaochukulia kwa umuhimu mkubwa, ndio maana amechagua wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuibuka na ushindi katika mtanange huo.
We are very serious kwa sababu tunajua kwamba nothing to lose, lakini tunahitaji kwamba tupate status nzuri. Tukipata matokeo mazuri hata kama ni ya sare au tukishinda ni vizuri zaidi. Hata tukipata sare ni kwamba tutakuwa tumejaribu kuweka vizuri katika nafasi zetu ya FIFA ranking. Tunaiheshimu timu ya Nigeria, tunaamini kwamba na wao wametoka kwenye Olympics, watakuwa wamejiandaa vizuri na watakuwa na timu ya under 23 ikiwa na senior players, lakini ndio watakao watumia kwa vyovyote vile, kwa sababu ndio wako katika kiwango kizuri. Sasa upinzani utakuwa mkali, lakini kwenye football lolote linaweza likatokezea, lakini na sisi pia tutajipanga kwa vile ambavyo tunaweza ili tuweze kupata matokeo chanya.
Katika msimamo wa kundi lao la G, Tanzania inashika nafasi ya mwisho ikiwa na alama pointi 1, huku Misri ikiongoza baada ya kujikusanyia pointi 10 na tayari imefuzu kwa fainali za Afrika zitakazofanyika nchini Gaboni mwakani 2017. Nigeria yenyewe ina pointi 2 na timu ya Chad ilijitoa katika kundi hilo kutokana na ukata, hivyo kufutwa kwenye orodha ya timu zilizokuwepo katika kundi G. Na